Tuko na CEO wa Azam FC ABDULKARIM POPAT.
Ndugu yangu, ndugu yangu kabisa. Sema ndio hivyo.
Kwema?
Safi kabisa, mambo vipi?
Salama.
Alhamdulillah, fresh.
Pole na msiba.
Asante sana.
Naona umejitokeza hapa Kisutu kuweza kumzika mzee wetu. Shekhani alikuwa rafiki yako karibu, ndio maana tumekuona hapa.
Shekhani mimi kwanza nimesoma naye sekondari form 1 mpaka form 4 pale Al Haramain, lakini pia udogoni wakati huo tukiwa sekondari nimecheza naye pia mpira. Zamani kulikuwa kuna timu zinaitwa Kids. Kwa hiyo mimi Shekhani ndo alinichukua mimi akanipeleka Simba Kids. Kwa hiyo tulicheza pamoja Simba Kids kwa muda fulani, lakini pia shule tulikuwa pamoja kwa miaka yote minne, ndio hapo tulipo kwa tunajuana zamani.
Shekhani anaishi Sweden, lakini tumeona wadau wengi wamejitokeza sana. Unahisi ukaribu wake na wadau wa soka ndio umefanya msiba huu mzee wake kuweza kupumzishwa na watu wengi?
Shekhani ni mtu wa watu, kwa hiyo unavyokuwa mtu wa watu na ukiwa umepatwa na tatizo, liwe tatizo ama furaha yote, kwa hiyo lazima upate watu wa kujumuika naye. Kwa hiyo tumekuwa tuko naye pamoja, lakini pia vile vile kama unavyokumbuka Shekhani pia aliwahi kuchezea Azam FC. Kwa hiyo pia ni mchezaji wetu wa zamani ambaye kafikwa na tatizo, amefiwa na mzee wake. Kwa hiyo tumejumuika naye pamoja kwenye kumstiri mzee wake.
CEO, tumeona mara nyingi sana unajitokeza sana kwenye misiba mbalimbali. Unaambia nini wadau wa soka ambao kwenye vitu kama hivi wanakuwa wajitokezi na hawana ushirikiano kwenye vitu kama hivi ambavyo ni muhimu pia?
Ani masuala ya kibinadamu ambayo anaweza kumkuta mtu yoyote. Kwa hiyo mwenzio anapopata tatizo, ukiwa na fursa, una na wakati, ni wajibu wetu kujumuika na mwenzetu ambaye kapata matatizo. Kifo sio kama harusi ambayo utapewa taarifa kabla. Kwa hiyo kinapotokea na ukiwa na fursa inabidi ujumuike na wenzio, ndio maisha ambayo yanaenda kumkuta yoyote katika sisi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.